Fedha inayopita mikononi mwako. Fedha inayopita mikononi mwako, tuko sehemu ya tatu, si ni sawa? So sitarudia yale mambo ya utangulizi, lakini jambo moja ambalo nitataka ulizingatie ni kwamba fedha hiyo inaweza kufanya uwe tajiri au uwe maskini. Haijalishi ni ndogo au kubwa. Hiyo statement nataka ikae kwenye moyo wako na isiondoke mpaka tutakapomaliza wiki hii, na ikae maisha yako yote. Hata ombaomba angejua cha kufanya, angeomba tu vizuri mwezi mmoja, na mwezi unaofuata asingeombaomba tena, angekuwa na mtaji, ila hajui cha kufanya. Ndio maana Injili ilikuwa ni habari njema kwa maskini, kwa sababu maskini walikuwa hawajui cha kufanya. Kwa hiyo that's very important. Kwa kulingana na ufahamu za watu walizonazo, ufahamu kwa Mungu, ufahamu kwa kazi aliyoifanya kupitia mwanae, ufahamu kwa hekima au kanuni ambazo ziko kwenye Biblia, ufahamu kwa hekima zinazoendesha mafanikio kwa wanadamu wa kawaida ambao hawajaokoka pia. Kutokana na upungufu wa akili, wengine wanazo za kutosha, ndio maana wameleta matokeo, wengine bado hazijakuwa, ndio maana hakuna matokeo kwao. Ndio maana tunaona hawa fedha ilipita kwao hawakuweza kuzalisha, na hawa fedha ilipita kwao ikaleta matokeo. Tukasema mambo ya kufanya kwa habari ya fedha inayopita mikononi mwako ili kufanya kuwa tajiri. Jambo la kwanza tukasema ongeza uwezo wako wa kiroho na kiakili. Sawa? Hiyo ndio ilikuwa ni focus. Ongeza uwezo wako wa kiroho na kiakili. Kwa hiyo nilikufundisha Jumapili namna ya kuongeza uwezo wa kiakili, how to grow your mental capacity. Namna ya kuongeza uwezo wako wa kiakili. Nilikwambia tafuta taarifa mpya kila siku. Nilikwambia jifunze. Hakikisha kwamba una update ufahamu wako kila siku, kwa sababu dunia yenyewe inakimbia kwa kasi sana. Simu zinakuja matoleo mapya kila siku. Usibaki na ufahamu huo huo. Lakini pia jana tukasema maamuzi unayochukua juu ya fedha inayopita mikononi mwako yanaweza kuletea utofauti wa kimaisha. Ndio. Maamuzi unayofanya juu ya fedha inayopita mikononi mwako yanaweza kuletea utofauti wa maisha kesho. Na tukaangalia mifano yale watu ambao grupu la kwanza la kitabu cha Luka sura 19 mstari wa 12 mpaka mstari wa 23, grupu la kwanza walikuwa ni 10, alafu wakapewa fungu moja moja, si ni sawa? Jana tukapata ufahamu moja wa tofauti sana ya kwamba kwenye kila 100% ambao wana uwezo kutoka kwenye ukawaida na wakaenda kwenye ulimwengu wa kuwa watu wasio wa kawaida wenye matokeo yasiyo ya kawaida ni asilimia ndogo sana. Jana nilikwambia ni 30% ndio ambao wanafanikiwa, lakini hiyo 30% is with favor, yani pamoja na upendeleo wa ndugu mmoja ambaye alikuwa ni mwovu pia. Kwa tukimtoa yeye mmoja inabaki 20. Huo ndio kweli. Jaribu kufikiria 20%, Yesu alisema hivi ndio waga wana uwezo wa kutoka upande wa pili. Wengi ni mark time, watabaki hivyo hivyo. Ni vitu ambavyo ukikaa chini ukavitafakari mwenyewe vitakuonyesha uhalisia ya kwamba ndio uhalisia wa ulimwengu tunaouona kwa macho ya nyama. Asilimia ndogo sana inapita upande wa pili. Niliwahi kupewa historia ya binti moja ambaye alikuwa ni mwanafunzi bora UDSM kwa miaka fulani. Ilinifurahishaga kidogo. Alikuwa ni binti wa kike, alikuwa anashika namba moja faculty zote. Wakasema namna aliyokuwa anaifanya yeye, alikuwa anaanza kusoma siku ya kwanza ameingia shule, yani tarehe ya kufungua. Tarehe ya kufungua. Yaani kama wanafungua chuo tarehe 25 mwezi wa 4, ndo siku anaanza kusoma, ndo siku anaanza kujua ili syllabus itakuwa na nini ngapi na topic ngapi, ndo siku ataanza kujikita kusoma day one, day one. Mimi najifahamu wakati nikiwa chuo, nilianza kusoma mwezi wa pili. Mwezi wa pili wa kuwepo kwenye semester ndo ninaanza kusoma.
Tayari na viporo vya miezi miwili iliyopita, excellence inakuwa imeshuka. Siku zote kwenye ya maisha, watu waliojiandaa kupata matokeo makubwa huwaga ni wachache na wanafanyaga mambo yasiyo ya kawaida. Nilikwambia Jumapili, it is extra input that makes ordinary extraordinary. Ni ingizo la ziada ndio linafanya matokeo ya kawaida kuwa yasiyo ya kawaida. Ni watu wachache sana, Yesu anawasema hapo, wanafanya maamuzi ya tofauti. Tukasema watu walipewa fungu moja moja na wako 10. Walijua kuna baadhi ambao niseme ni wawili katika 10, ni wawili walijua nini wafanye, kudouble, kutriplize, mpaka mwingine akaenda 10. Walijua nini wafanye. Tukaona wa kwanza alipewa fungu moja akaleta mafungu mengine 10. Nani ya tofauti sana. Wa pili akaleta mafungu mengine, alafu yule mwingine alificha kwenye leso. Hatuoni 7. Unafanya maamuzi ya namna gani ya kutoka kwenye maisha ya kawaida? Kama huyu jamaa ambaye alikuwa mtumwa, ghafla anapata ripoti kutoka kwa bwana wake, anamwambia hivi, mtumwa mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu kwa lililo dogo, angalia sasa hivi nakufanya kuwa mtawala juu ya miji mingine 10. Ghafla maisha yake akabadilika kutoka kwenye utumwa akawa mtawala, naye akawa kabaila juu ya miji mingine 10. Maana yake nini? Kabaila yule alivyoona amefanya ile kazi ya kuzalisha, ameleta mara 10, akaambia tayari umefika kwenye level yangu ya uzalishaji, wewe sio mtumwa tena, wewe ni kabaila kama mimi, chukua miji mingine 10, anza kuiendesha mwenyewe. Maana akawa mtawala, kutoka kwenye utumwa akawa mtawala. Maana ni watu wachache hufanya maamuzi magumu kama hayo. Nyie mnasomaga Biblia hewani hewani, hamuisomagi kwa kuibalance. Kwa mfano, mnasomaga habari ya Yabezi. Mtu yote ambaye anasoma story ya Yabezi lazima uangalie userious walioandika Biblia kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Angalia userious wa lile tukio pale la Yabezi, kwa sababu walikuwa wanaorodhesha majina, walikuwa wanatuonyesha vizazi. Ghafla wakaingiza jambo lisiloendana na kinachoendelea, alafu akatuambia Yabezi alikuwa na heshima kuliko nduguze, vitu haviendani kabisa. Alafu walivyomaliza pale wakaachana na Yabezi, wakaanza kuongea kitu kingine. Ndio maana ni matukio mawili kwenye Biblia, na kuna sehemu fulani ilikuwa ni Yuda. Mawili tu kwa Biblia yalifanyika hivyo. Kinachosema ni tofauti, alafu kuna ingizo story ambayo ilikuwa haipo kwenye oda. Maana kuna watu waliowahi kufanya vitu mpaka vikaharibu oda. Tumweke Yabezi, hatuoni mahali pa kumweka Yabezi, ila sehemu ya kumweka Yabezi kwa Biblia ni hapa. Tumweke tu Yabezi, maana Yabezi alifanya kitu ambacho sio cha kawaida. Cheki jamaa anasema alimlingana Mungu. Alimlingana. Maana ya kwanza ya kumlingana Mungu maana yake ni kumwomba Mungu bila kuacha mpaka umepata matokeo. Maana pili ya kumlingana ni kwenda sawa sawa na kile alichokuwa anakitaka Mungu kwa wakati huo. Unajua matakwa ya Mungu, kuna vitu ambavyo ni principle, lakini kuna vitu ambavyo vilibadilika kutokana na dispensation hizi, maagano. Kwa hiyo yamkini kumlingana alifanya sawa sawa na matakwa ya Mungu ya wakati ule, akafanya sawa sawa. Biblia inasema Bwana akamjalia yote aliyoyaomba. Maisha ya Yabezi yakabadilika. Siku moja nilikuwa nasoma kwa habari ya Hana, ndo nikapata title ya kitabu Hana Turn Around, na kiandika yani turn around ya maisha ya Hana. Nilijifunza vitu visivyopungua 10. Siku moja nimekaa, nimekuwa nikisoma mara nyingi kutokana na kwamba nimesharudia kusoma Biblia mara nyingi. Sasa siku moja nikafika kwenye kitabu cha Hana. No, Roho Mtakatifu akaanza kunifundisha vitu vya tofauti sana pale. Mambo 10 ambayo Hana aliyafanya, maisha yake yakabadilika. Ni watu serious huondoka kwenye maisha ya fedhea, maisha ya kutukanwa, maisha ya kutemewa mate, alafu wakaja na matokeo ambayo kila mtu atasema kwamba tulikuwa tunamfahamu kuwa hivi, sijui nini kimetokea mpaka akawa hivi. Jaribu kufikiria yule aliyekuwa juu yake akamtazama kwa jicho la tofauti, ila mwingine aliyeko chini yake hawakujua kwamba ni mtu tofauti kwao, ila aliyeko juu alijua ni mtu tofauti. Ndio maana akamtoa kwenye utumwa akampa miji mingine 10, nenda katawale na wewe.
Kinachoshangaza pia kwenye maisha ni kwamba wajuu waga wanafahamiana vizuri kwa wajuu, wa chini waga waheshimu hata vilivyoko juu yao. Imagine. Na sidhani kama wale 70 walio kumfuata huyu jamaa aliyezalisha mara 10 wakaambia wewe ulifanyaje? Sidhani, kwa sababu waga haiko ndani ya maskini kutafuta kujua kwa mwingine aliyefanikiwa zaidi. Maskini waga anatafuna na wivu, kwa nini haikuwa kwangu? Haikuwa kwako kwa sababu uwezo wako ulikuwa ni mdogo, ikaenda kwa mwingine. Ndio maana maskini akipita kwenye nyumba hivi, ambia unaona ile nyumba hivi, hamna kitu hapa. Yaani kuna kitu. Hata kama aliua mtu kuna kitu. Yaani uwe makini tu, kuna kitu. It's very rare. Ni 1% kwenye maisha ya watu vitu vinatokea kama uyoga. Na ndio maana havimalizagi majira. Yaani uyoga kwanza unaota katikati ya masika. Katikati au mwishoni mwa masika. Mwishoni mwa masika. Mkiungoa masika ikate hivi na wenyewe unakata. Ndio aina ya matokeo ya uyoga. Mabaya sana. Kwa hiyo tukaona watu walifanya maamuzi ya tofauti. Hebu weka mkono wako mmoja juu. Sema, kwa msaada wa Roho Mtakatifu nitafanya maamuzi kuhakikisha ya kwamba maisha yangu yamekuja na ushawishi unaofanana na ufalme wa baba yangu kwa jina la Yesu. Lazima watu wayaseme kesho. Sema amen. Niulize swali, utakubali ya kwamba ulikuwa unakuja kanisani tu hivi alafu maisha yako kesho yakasema kwa vitu vidogo? Kwa nini wakati Biblia imesema watu wamjua Mungu wao wanakatazwa kwa watu wa kawaida? Si ni sawa? Ukishamjua Mungu tu unaondolewa kwenye group la watu wa kawaida. Walifanya maamuzi ya tofauti hawa jamaa hawa wawili. Mmoja alifanya maamuzi mabaya, hali yake ya maisha ikawa vile vile. Na wale 70 hawasemi kabisa, yamkini wale walirudi kabisa, yani kama ambao hawakupewa chochote. Na tukaangalia kwenye kitabu cha Mathayo sura 25 mstari wa 14 mpaka 30, tukaona pia watu watatu, huyu anapewa talanta 5, huyu 2, huyu anapewa 1. Angalia. Na huyu watano akaleta 10, wa mbili akaleta zingine 2. Wa moja pia akaenda kuchimbia kwenye ardhi. Ni maamuzi. Kuchimbia kwenye ardhi ni maamuzi. Na maisha yao wawili yakabadilika, wakaitwa kwenye furaha ya Bwana wao. Nini maana ya furaha ya Bwana wao? Wakaitwa kwenye mafanikio ya utukufu. Njooni huku nilipo, pana utukufu mwingi zaidi. Alafu huyu mmoja aliizika kwenye ardhi, maisha yake kabaki pale pale. Maana yake alizika level yake. Ile talanta alipewa moja ilikuwa ni level yake. Kwa sababu talanta hivi na habari Yesu ni anazungumza vitu fulani vile vinaendana tu. Huyu mwenye talanta moja na mwenzake yule mwenye mafungu 10 aliyezalisha 10 naye alipewa fungu hili. Kwa hiyo maana yake ana tofauti na huyu mmoja, lakini mwenzake katika hilo moja alizalisha, ila huyu alifukia chini. Ni maamuzi. Life is all about choice. Unachagua. Kuna wakati I fight harder kwa habari ya usingizi, unakuja but I fight it, na uambia kwamba this is not your time. Nikitaka kulala mbona nitalala? Kwa sababu nilimsikia Joel Nanauka anasema hivi, ukipoteza nusu saa kwa siku ndani ya miaka 10 ijayo utakuwa umepoteza mwaka mmoja. Tuanze kupanda juu watu wa Mungu. Ukipoteza lisali moja ndani ya miaka 10 inayokuja mbele utakuwa umepoteza miaka mingapi? Miwili. Haleluya. Wangapi wanakumbuka mfumo wa bahasha tuliojifunza jana? Hebu nisaidie kuona hiyo picha. Okay, nionyeshe hiyo picha. Naomba nione hiyo picha iliyochora jana ya ile box. Okay. Sawa, tulizungumzia box la kwanza. Linasemaje? Zaka na sadaka. Niliwaambia jana ya kwamba huu mfumo nimeukopi na kupaste kutoka kwa Mwalimu Mwakasege. Yaani copy na paste. Nikimaanisha copy na paste inamaanisha kwamba nimechukua kama ulivyo, ila ninaongezea tu vitu vingi. Ukipata nafasi ya kusoma kwa kitabu itakuwa ni baraka. Lakini utagundua nimesema vitu vingi zaidi kwa sababu nilikuwa nasoma na kutafakari. Nasoma na kwenda kwenye mistari mingine mingi ya kibiblia. Tukasema katikati pale kuna mapato, si ni sawa? Ni fedha ambayo Mungu anakupa neema ya kuishika, iwe ni kwa siku au kwa wiki au kwa mwezi au kwa masaa. Kuna wengine Mungu amewapa neema ya kupata fedha kwenye kila baada ya masaa kadhaa. Msingi wetu tunasema kwamba ile fedha hata kama ni ndogo ina uwezo wa kufanya kuwa tajiri au maskini. Sasa Tumeona pia hawa watu waliopewa talanta na wale wengine waliopewa mafungu 10. Kuna maamuzi waliyafanya juu ya yale mafungu waliopewa na zile talanta walizopewa. Maamuzi walioyafanya yaliwabadilishia maisha. Tuliona jana na tumeona sasa hivi muda si mrefu. Kwa hiyo kumbe, kwa habari ya fedha ambayo inapita kwa mikono yako, kuna aina fulani ya maamuzi unaweza kuyafanya kuanzia leo na akaleta utofauti wako kesho, ukawa mtu wa tofauti na wengine hapa kanisani kesho. Kwa kuna maamuzi unaweza kuyafanya yakakuletea utofauti wa maisha. Tunaafikiana mpaka hapo? Unaamini pamoja na mimi? Ni maamuzi. Kwa nikawaeleza namna ambavyo mwalimu alianza kuimplement huu mfumo kwa mwanae. Anasema hivi, kitu ambacho nilikuwa namwambia mke wangu, these things are not simple. They are not simple. Inaweza kusumbua. Nilifikiri ni mimi peke yangu. Tumefanya majaribio kama matano, manne yalifeli. Tuna implement system inakaa kwa miezi miwili, tunaachana nayo. Narudi kwenye secular world, kwenye ulimwengu wa kawaida. Tunarudia, tunaambia kwa nini kinatushinda? Tunakusanya kila silaha, tunaanza kufight na kawaida. Tunaenda miezi mitatu, tunaachana nao. Naambia mke, ah bwana wewe, mambo yote yanawezekana kwake aminie. Kama ana akili yataharibika. Sio yatawezekana, yataharibika. Kwa tukajaribu, na yeye akasema wamehangaika sana na mke wake mpaka waje kuweza kumaster huu mfumo. Ni is a striving, yani ni kuhangaika kufanya kile kitu mpaka kikae sawa. Kwa hiyo anasema mpaka waje kufika wameimarika kwenye hilo jambo, na sasa wanapata uhuru wa kuanza kulipeleka na kwa mwanao na kuja kulileta kwetu pia. Wanasema ni majaribio ya kufeli, majaribio ya kufeli na kufaulu mpaka wakakaa sawa. Ukiona watu wamefanikiwa, kuna nidhamu wanayo. Nimesemaje? Kuna nidhamu wanayo. Kuna nidhamu wanayo kwenye jambo fulani. Yaani hata kama ana nidhamu kwenye kula, ukiona mtu amefanikiwa na ana tumbo kubwa mpaka analibeba hivi, lakini anatembelea Range Rover, ujue kuna nidhamu anayo mahali. Yamkini hana nidhamu ya kula, lakini ile tu amenunua gari ya milioni 400, kuna nidhamu anayo mahali. Unaweza kuminsult kwa tumbo, lakini usisahau amenunua gari ya milioni 400. Kwa ukiona mtu akafanikiwa, kuna nidhamu anayo mahali tu. Kwa hiyo akaweza kumaster. Namshukuru Mungu hapa, baada ya kusoma hii imetuongezea mambo mawili, lakini mengine tulisha master toka mwaka jana mwishoni kufika mpaka hapa, na yametusaidia kupush mambo mengi kwa urahisi, free, bila kutumia nguvu, bila kuhangaika. Yanafanya kazi. Yanafanya kazi vizuri sana. Utoaji wetu ulibadilika, hali yetu ya kiuchumi ilibadilika kwa spidi kubwa baada ya kuweka nidhamu kwenye haya. Tukasema unapopata fedha yeyote mikononi mwako, umepewa, ila ninaweza kuweka msisitizo zaidi kwa wale ambao wanaitengeneza inajizungusha, sio waliopata kwa kupewa na shangazi alikuja kuwatembelea, wale inaweza kuwa ni ngumu kidogo, lakini nazungumzia yule ambaye at least ana uhakika baada ya siku mbili, kuna uhakika wa asilimia kama sio 180, baada ya siku moja au mbili nitapata hela fulani. Ndio nazungumza nao watu. Au ndani ya wiki lazima nipate fedha fulani, au ndani ya mwezi lazima nipate fedha fulani. Umepata kipato chako, kama ni let's say umepata 100,000 kwa mwezi, kuna jambo unatamani kulifanya miezi kadhaa mbele na hauna mtaji, inakutaka sasa uvumilie miezi kadhaa ili kupata nguvu ya kuweza kufanya hilo jambo miezi kadhaa mbele. Nisikilize, mimi niliwahi kuambia kitu kimoja hapa kanisani cha muhimu sana. Niliwahi kuambia hivi, wakati hatujaanza kuweka mfumo wa akiba mimi na mke wangu, kwa sababu mfumo wetu wa akiba ilikuwa ni asilimia 30 kwenye kila mapato yetu tunapata. Kabla hatujaweka mfumo wa akiba, tulikuwa mchungaji, tulipiga mahesabu ya kwamba kwa mwezi tumepata milioni 1.5, alafu haipo benki, haipo nyumbani, wala haipo tumboni. Yaani kila mahali haipo. Unaangalia watu nyumbani kwako hivi, nyuso zao zinang'aa, ila hiyo milioni 1.5 haipo. Unaangalia wanao, haipo.
Unaangalia sebuleni kwako, makushen yako vile vile, masofa yako vile vile, unarudi chumbani kwako kitanda kiko vile vile, kila kitu kiko vile vile. Alafu kipiga mahesabu ni 1.5 imepita kwa mikono yenu na amefika yote. Tukaanza kuweka akiba. Kwa mfano kwenye 1.5 ikawa inaenda akiba at least inaweza kwenda 600,000, 700,000. Tukagundua pia imetosha maisha vizuri. Ukipunguza inatosha tena vizuri. Tukagundua kumbe shetani anaweza kupiga upofu, alafu kila siku Mandeko, Paliba, Embrovilla. Tena sio unaenda kule unapiga na step mantopelade. Alafu nakufa maskini mwamba. Na hizo style hizo. Very dangerous. Yeah. Paki ikafika level tukaweka discipline, tukamwamini Mungu. Mwaka huu tumani na waka. Mwaka huu. Nafika level kabisa Jumatatu hatuanzi na chochote. Lakini tunamwamini Mungu ya kwamba utupe leo mkate wa siku. Hiyo sermon msije mkaisahau. Hayo ni maisha yangu, siwezi kuyabadilisha. Nyewe mnaweza kusahau lakini mimi siwezi kusahau kwangu. Kwa Jumatatu inakuja tunakula vizuri tunavyotaka, Jumanne inakuja. Kwa tunaachana na ile ile ambayo ilikuwa inakuja kama mapato, tunaachana nayo. Na tunaishi vizuri kabisa. Baada ya kuanza kuweka akiba serious, tumegundua kuna hela ya akiba Mungu mbinguni anajua kabisa tunapaswa kuweka akiba. Alafu kuna hela ya matumizi mbinguni Mungu anajua kabisa. Ingelikuwa ajua singeandika kwa neno lake. Tukajua hivyo. Tukaanza kufanya nidhamu ya level ya juu. Kuna mapato yanapita kwako kila wiki au kila baada ya siku kadhaa umepata yale mapato. Tukasema jana, box la kwanza ambalo linakudai ni zaka na shukrani kama mtu wa agano. Tukatoa sababu. Sababu ya kwanza mnisaidie kusoma kwa sauti. Kwa nini? Inampa Mungu nafasi ya kwanza katika mawazo yako, alafu na mipango aliyonayo katika nini? Katika matumizi ya fedha unazopata. Kuna mpa nafasi Mungu katika mawazo yako ili unapowaza awe pale. Muwaze naye. Unapofikiri muwe pale, mfikiri naye. Unampa Mungu nafasi kwenye mawazo yako. Jambo la pili, ndio, unaonyesha shukrani zako kwa Mungu jinsi alivyokusaidia na kupa nguvu za kufanikiwa kupata kiasi hicho cha fedha. Unampa shukrani Mungu. Kwa hiyo nikasema jana, yamkini hauna akaunti maalum na mimi of course nina nidhamu tu ya kufanya kwa habari ya sadaka, zaka na shukrani, lakini akaunti maalum yamkini baadaye. Lakini kuna bahasha maalum unayo with all your sacrifice. Nilisema ili maisha yako yabadilike, how to grow, you have to be sacrificial. Lazima kujidhabihu. Ukaiweka hiyo bahasha, kila ukipata mapato, kwa mfano umepata 100,000 kwa siku, unajua nataka nimtolee Mungu kwa level fulani ili nitokane na maisha fulani. Zaka ni shilingi 10,000, naipeleka kwenye hiyo bahasha. Alafu kwenye ile iliyobaki 90,000 unaamua kwenye hii shukrani nimpe ngapi. Yaani zaka unajua ni hela ya Mungu. Angelikuwa anaichukua afa nakwambia ajaye, toa ili nikubariki. Hii ni ya kwangu. Toa ili nikubariki. Ingelikuwa hivyo, lakini bado kwenye zaka pia ameweka baraka. Lakini una katika zile 90,000 zilizobaki, wengine wanaweza kuchukua shilingi 5,000, wengine wanaweza kuchukua shilingi 10,000, ukaipeleka pale kwenye ile bahasha, alafu hiyo bahasha ukaiweka. Tulifikia pale jana, tukasema unapofanya vile unaonyesha shukrani zako kwa Mungu ya kwamba ndiye aliyekusaidia kupata iko kipato. Unampa nafasi kwenye mawazo. Jambo la tatu tulisemaje? Ndio, unaonyesha kuwa unahitaji msaada zaidi na hekima Mungu katika kuigawa ile fedha. Uifanyie nini ili kuzalishie, ili kuletea matokeo. Unaonyesha mbele za Mungu ya kwamba unahitaji hekima. Tukaona kitabu cha Mithali sura 3 mstari wa 7, usiwe na hekima machoni pako mwenyewe, mche Mungu na kuepuka uovu. Mche Mungu, mpe Mungu nafasi yake ya kwanza. Usiwe na hekima machoni pako, mpe Mungu nafasi yake ya kwanza, alafu utaepuka maovu kama hasara, kutapeliwa, Kuibiwa, vitu kama vile. Mche Mungu na kuepuka uovu. Uovu unaosema pale sio kuangukia kwenye dhambi. Kuepuka uovu maana kuepuka mabaya pia yanayotokea watu wasiomcha Mungu. Kuepuka maovu ambayo yanatokeaga hata kwa familia. Ndugu yako nakuta amepata ajali akavunjika kiuno, kwa mnaanza kupeleka hela kwa ajili ya kumtibu. Kuna watu hapa mnamfanyia Mungu mchezo wa kitoto. Yaani mnamfanyia Mungu mchezo wa kitoto kana kwamba hana akili. Yaani Roho Mtakatifu tunamfikiriga kwamba hana akili vizuri. Kwa hiyo unamtolea Mungu zaka ya mwisho wa mwezi, ila hizi za katikati zote pyu, kwa sababu unaona kama vile hazihusiki. No, kila fedha inayokuja kwenye mkono wako umeipata hivi inakudai bahasha ya kwanza kama unataka kuwa mtu mkuu. Twende bahasha ya pili, andika maneno makubwa, andika akiba. Akiba. Tuende na mfano wetu huo wa 100,000 imekuja kwa mikono yako. Twende kwenye akiba. Sasa kabla sianza kuelezea akiba kwa kina, nataka tusome mistari ifuatayo. Kwa hiyo jizoeze kupanga sasa hivi matumizi ya fedha katika maisha yako ya baadaye. Andika hiyo sentence. Andika hivi: jizoeze kupanga sasa, jizoeze kupanga sasa matumizi ya fedha katika maisha yako ya baadaye. Jizoeze kupanga sasa. Jizoeze kupanga sasa matumizi ya fedha katika maisha yako ya baadaye. Unapanga sasa hivi matumizi ya fedha katika maisha yako ya baadaye. Hii ndio nidhamu ambayo walimu na wafanyakazi wa serikalini hawaijui, wanasubiri ile na nile pension, ila nidhamu ya haya mambo hawana kabisa na hawajui. Wakifika pale inawavamia, inawabamiza, inawapiga kofi moja tu, hayupo. Kofi moja tu, mwalimu kanunua Noah 6 mpaka aje kumaliza maisha yake tayari ana mkopo ambao unahitaji nusu ya fedha ya pensheni, na anaishika hivi, mawazo yanayokuja yote ni ya kipepo. Nunua Noah. Unajua nini maana ya kununua Noah? Noah hizi unaingiza kwenye rough road, ndani ya miezi miwili inakuja inafanya pam, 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 pam. Unaangalia uwekezaji wako. Marejesho yanaishia kwenye matengenezo. Noah, kama Noah zinapofanya zinakuja zinafanya kaka kaka kaka, ndivyo ambavyo na maisha yako yanaanza kufanya kaka kaka kaka, kwa sababu ukiziona hivi pressure ya kushuka, ukiziona hivi pressure ya kushuka. Kwa hiyo unakufa na Noah. Naomba tuache hilo. Yaani wakati Noah zinakufa, Noah unakufa. Zaburi sura ya 144 mstari wa 13. Zaburi 144 mstari wa 13. Zaburi 144 mstari wa 13. Naomba tufungue Biblia chap chap, nenda kwa speed. Na dakika chache sana hapa kuzungumza vitu vingi kidogo. Zaburi sura ya 144, nimesema mstari wa ngapi? 13. Tufike hapo. Biblia inasema hivi. Ghala zenu na zijae. Wonderful. Zenye akiba za jinsi zote. Maana kuna akiba za namna nyingi. I love this scripture. Ghala zenu na zijae zenye akiba za jinsi zote. Siku moja nilikuwa naongea na mke wangu, kana nampigia mahesabu. Kwa mfano, una mtoto sasa hivi, nisikize, kwa mfano sasa hivi una mtoto ana mwaka mmoja, hajaanza kusoma zile shule ambazo zinahitaji fedha nyingi. Kwa mfano, nisikilizeni, kwa wiki ukamwekea mtoto shilingi 10,000. Naomba kaa vizuri basi. Kaa vizuri afu nisikilize. Haya. 10,000 kwa wiki unamwekea mtoto. Mwezi mmoja una wiki ngapi? Mnipe majibu haraka haraka. 4. Nawaeleza vijana namna ya kusomesha mtoto nje ya nchi. Tena mkine wewe hujaanza bado. Unafungua account hata hujaoa. Wewe utafika mbali na Mungu. I tell you. 40,000. Mwaka mmoja na miezi mingapi? Niwasikie kwa sauti. Miezi mingapi? 12. Tuzidishe mara 12. Nisikilize. Utakuwa umeweza kuweka 480,000 kwa mwaka. 10,000 ya mwisho wa wiki kama unamwekea mwanao. Haya. Hapo sasa hivi alipo mtoto ana miaka, let's say mtoto ana miaka, ana mwaka mmoja. Umeanza kumwekea hiyo akiba.
Kwa hiyo mpaka aje kutoka shule, sasa hivi serikali wamesema lazima sio miaka 5, 6, 6, 6, 7 kabisa, na wamesema weka hiyo sheria. Kwa piga mahesabu miaka, kuna kindergarten na nursery, tuseme miaka 3 mara 3. Ndani ya ile miaka 3 mbele, akiba yako itakuwa na 1,440,000. Remind you, hii ni hela unailipia moja kwa moja, unakuwa udaiwi. Kwa unaendelea na mfumo wako huo huo. Kwa hiyo huo mwaka ambaye itakuwa shule unakuwa unaweka akiba bado. Kwa hiyo unapokuja kulipa mwakani tayari una akiba na kusupport. Bila sema ni afadhali kutumia hekima kuliko nguvu. Sasa mtu anasubiri afike ule wakati ndo aanze kukopa kwa ajili ya kusomesha mwanae. Biblia inasema hivi, ghala zetu na zijae akiba za jinsi zote. Hem, sema kwa sauti, akiba za jinsi zote. Mimi sijawasikia, nisikie kwa sauti kubwa. Kwa hiyo maana yake pana akiba za namna nyingi, si ni sawa? Pana akiba kwa ajili ya yamkini kwa ajili ya kodi, yamkini kwa ajili ya ujenzi, yamkini kwa ajili ya kusomesha watoto. Kuna akiba za jinsi zote. Sasa hii inategemeana na uwezo wa mtu alionao kwa wakati huo. Kondoo zetu na wazae elfu na makumi elfu mashambani mwetu. Angalia, kwa nini anazungumza akiba alafu anaingia kwa eneo la kuzaa? Naomba nikupe siri, ni kwa sababu hekima ya akiba ndio inafanya uzalishaji uwe na maana. Ndio maana ameanza na akiba akaja kwenye uzalishaji. Ikuonyesha kwa mtu yote ambaye anajua dhana ya akiba, hata uzalishaji wake utakuwa na maana kesho. Very important. Kumbukumbu sura ya 28 mstari wa 8. Kumbukumbu sura ya 28 mstari wa 8. Kumbukumbu sura ya 28 mstari wa 8. Tusome kwa sauti kubwa mstari wa 8. Biblia inasemaje kwa sauti kubwa? Baraka inaendaga wapi? Kwenye gala. Kumbe haiendagi supermarket. Hem, nisaidie kusoma, nimekosea. Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika soko la CDT. Akimnisome vizuri nielewe. Biblia inasemaje? Manake baraka ina akili, inaendaga mahali akiba ipo. Kwa manake baraka ila baraka bwana, baraka unajua baraka ina mambo. Nyewe muionagi baraka ina mambo, ni kama mtu baraka unajua. Kwa sababu baraka ya Mungu mkalia mwenye yake wapi? Haikai miguuni. Iangalieni baraka. Inajua pa kukaa. Haya, baraka inaenda kwenye gala. Baraka hii ni kila mahali. Inaenda kwenye gala. Bwana mwangalie kitu cha muhimu sana. Baraka inakaa kichwani. Maana baraka inakaa mahali mtu anafikiria vizuri. Kwa sababu itazalishwa. Baraka inaenda mahali penye ghala. Kwa sababu mahali penye ghala ni kesho. Akiba siku zote ni kesho. Kwa baraka inafanya kazi mahali ambapo mtu anaona kesho. Mseme amen kwa ujasiri, eh? Kwa hiyo baraka ya Mungu inaenda kwenye ghala kwa sababu gani? Ndani ya ghala kuna picha ya kesho. Nimesemaje? Aya, andika hapo. Ndani ya akiba kuna picha ya kesho. Ndani ya akiba pana picha ya kesho. Ndani ya akiba pana picha ya kesho. Haisa cha moto watu wengi siku za mafanikio, hata kama hawajui kuchoma nyama, wataanza kujifunza kuchoma nyama. Hata kama hawajui kutengeneza kitimoto, ndo wanaanza mazoezi ya kujifunza kupika roast ya kitimoto. Wakati wa kuchezea hela, ngoja ziishe. Ukimwambia leo tunakula kitimoto, anakwambia wewe hujui kama hali ni mbaya. Kanuni ya akiba kutokea kwa Yusufu. Kanuni ya akiba kutokea kwa Yusufu. Andika hivyo. Alafu andika Mwanzo sura ya 41. Mambo yote nitakayoyasema kwenye hizi kanuni saba yapo kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 41. Kanuni ya akiba kutokea kwa Yusufu. Hapa tunazungumzia bahasha ya pili. Nataka nikukumbushe tunazungumzia bahasha ya pili. Kanuni ya akiba kutokea kwa Yusufu.
Alafu andika Mwanzo sura 41. Yote nitakayoyasema yako kwenye kitabu cha Mwanzo sura 41. Itakuwa ni kazi yako kwenda kuisoma Mwanzo sura 41 na kuiangalia, utakuta yote. Jambo la kwanza, kanuni ya kwanza. Hapo anajaribu kuishibisha bahasha ya pili na kuiwekea uzito. Jambo la kwanza, lazima iwe na kusudi au mpango. Akiba yeyote lazima iwe na kusudi au mpango. Isipokuwa na kusudi ni aina nyingine ya hela ya matumizi. Akiba lazima iwe na kusudi, lazima iwe na kusudi, lazima iwe na kusudi. Yaani kabla ya kuweka akiba, identify the purpose behind. Yaani kabla hamjaanza hilo wazo la akiba, hakikisha kwamba mna lengo la kulifikia kwa hiyo akiba, na Mungu ataiona hiyo na kuhakikisha kwamba amekusaidia kufika kwenye hilo lengo. Kumbuka, unapoweka akiba una support hekima ya Mungu. Kwa hiyo Mungu atakubeba, atakusaidia kufikia hilo lengo. Kwa akiba ni kutumia hekima ya Mungu ya kusaidia kufikia malengo fulani ndani ya wakati fulani bila kutumia nguvu na bila kujiumiza. Kwa hiyo hakikisha ili Mungu akusaidie pawe na kusudi nyuma hiyo akiba. Kwa mfano, nataka nianze program ya ujenzi. Nitaweka akiba kwa miezi 6. Baada ya miezi 6 nitajenga kwa hatua fulani. Tatokea mahali fulani mpaka mahali fulani. Alafu na stop. Naweka akiba tena miezi 4, nitaenda phase nyingine ya ujenzi. Nikirudi tena nitamalizia kitu fulani. Akiba lazima iwe na kusudi. Kabla ya kuweka akiba hakikisha kuna kusudi. Kwa mfano, wengine wanaweka akiba kwa ajili ya mahari. Hakikisha umeset kabisa, unaandaa mahari. Kwa hiyo make sure ina purpose nyuma yake. Make sure kuna kusudi. Yaani tena liandikwe na lieleweke kwenye notebook yake ile maalum ya mipango na maono. Wangapi wameelewa point hiyo? Make sure ina kusudi. Kwa mfano, mwingine utakuta anaweka akiba kwa ajili ya ada ya mtoto. Mwingine anaweka akiba, nisikilize, kwa ajili ya kupanua biashara. Kwa hiyo anaendelea na ile biashara kwanza kwa miezi kadhaa, alafu anaweka akiba ili anunue vifaa fulani, aongeze ushawishi wa utendaji kwenye ile biashara. Kwa ana set muda fulani, anaweka ile akiba kwa ajili ya kupanua biashara. Kwa kuna mwingine ataweka akiba kwa ajili ya kupanua biashara, na anaiandika kabisa kwa notebook yake ile ya malengo na mipango kwamba ninaanza kuweka akiba tarehe fulani mpaka tarehe fulani kwa ajili ya kupanua biashara yangu. Na yule mtu hakuna kitu kitamzuia kwenye maisha. Ikifika hiyo tarehe mtashangaa ameongeza, mtafikiri amekopa, kumbe ni hela ya kwake. Nisikilizeni kwa makini, nitazame kwa macho makali, niwaambie kitu cha kuwatumbua. Hivi na habari, ukiwa unapenda sana kukopa, maana yake unapenda hela za watu. Hela za mkopo ni hela za kina nani? Si za watu. Unafikiri benki wage ina visima vya hela? Tena unatumia hela za kina Pastor Ibra, utakuta wao hawafanyi biashara. Kwa hiyo ukienda benki kuomba mkopo, wanakupa hela za watu wengine ambazo walizitunza kwa ajili ya watoto wao. Jaribu kufikiria, watu wote wangegoma kuweka hela zao benki, nani angepata hela ya kukopa? Hilo ni jambo la kufikirisha sana. Akisha pana kusudi. Nisikilize, iwe una hela nyingi sana nyumbani kwako, ukiziangalia zinacheza tu, zinacheza. Una 10,000 inacheza tu. Mbona mnachezea? Well done. Lakini naomba nikumbushe kitu. Bora ichukue ile 10,000 inayochezwa na watoto, ukaiweka akiba. Kuna wakati itakuwa ni ya muhimu kwenye maisha yako. Kuna wakati mwingine ukifika neema fulani ya fedha, mpaka 10,000 kama unakatupa, ni kama unakaangalia hivi, hakana kazi. Yusufu aliweka kwa ajili ya kusudi moja, kwa ajili ya miaka 7 ya njaa. Na alisema kabisa ilo kusudi mbele ya Farao, weka akiba kwa sababu ya miaka 7 ya njaa. Akiba lazima iwe na kusudi. Jambo la kwanza nimesemaje? Sijawasikia, unajua. Jambo la kwanza nimesemaje? Lazima iwe na kusudi au mpango. Jambo la pili, Andika mfumo wa utunzaji, in bracket andika uadilifu. Mfumo wa utunzaji, in bracket andika uadilifu. Mfumo wa utunzaji, alafu in bracket andika uadilifu. Mfumo wa utunzaji. Hivi ndio vitu Mungu alikuwa anatufundisha mimi na mke wangu tukiwa tumekaa. Mfumo wa utunzaji au uadilifu. Nisikilize. Mungu alituambia hivi, alikuwa anatufundisha kitu akatuambia hivi. Hivi inawezekanaje chakula kikakaa miaka 7 akiharibiki? Eti Baba Joel, ni kuomba tu. Hapo kuomba tu hakutoshi. Palikuwa na akili ya kutunza zile nafaka zisipekechwe, zisiharibiwe na wadudu. Kwa hiyo yamkini walikuwa wana namna zao maalum, au kwa sababu ya wingi wa ile nafaka, kwa sababu ya wingi wa ile nafaka. Nakumbuka ilibidi waweke kwenye kila mji, kwenye kila mji. Niambie, kila mji ulikuwa na maghala ya kitaifa. Na ni kwa ajili ya miaka 7, sio mwaka mmoja mchungaji, miaka 7. Niambie, chakula kikae miaka 7 hakijatolewa kwenye ghala. Maanake kama akili haijatumika kwenye namna ya kukihifadhi, kitaharibika. Itafika ule wakati wakichukua, utakuta nusu imeshaharibiwa na wadudu. Kwa hiyo manake nini? Palikuwa na mfumo maalum wa utunzaji ambao yamkini Yusufu aliuimplement. Nataka mjue kwamba Yusufu alikuwa ni mtu mwenye akili zisizo za kawaida. Kwa sababu acha na masuala ya akiba, angalia alitunzaje ile nafaka ikastahimili miaka yote 7. Hapo unajua niwaambie kitu. Hivi unajua ile nafaka ikustahimili tu miaka 7. Tuwaze vizuri. Tuwaze vizuri. Ile ya mwaka wa kwanza miaka 14. Nafaka miaka 14 ipo. Iko vile vile miaka 14, kwa sababu ile ya mwaka wa kwanza wa shibe si walichukua asilimia 20. Ndio ilitunzwa. Hiyo ni akili kubwa. Kwa tukaona ni muhimu mtu akawa na mfumo maalum wa utunzaji. Kwa mfano, unaweza kuwa na kinachoitwa fixed au bonus account bank. Zile bonus account hauruhusiwi kutoa mpaka ndani ya miezi kadhaa. Niliwahi kutumia bonus account mwaka 2000 na ili nipelekee hela zikawa nyingi nyingi kidogo. Unaruhusiwa kutoa, na ukitoa unapigwa penalty 20,000. Kwa hiyo inakuwa ina purpose, lakini pia inakuwa na mfumo maalum wa namna ya kuitunza. Mwingine utatumia home bank kile kibubu, lakini sishauri kwa sababu utampa shetani nafasi. Mapepo ya umaskini nyumbani kwenu yakiona kibubu yatamfanya mpaka mtu ambaye sio mwizi aamue kuiba. Kwa kibubu sio eneo zuri sana, kwa sababu unaweza kuleta majaribio kwa watu ambao sio waizi wakawaza kuiba. Hapo nisikilize, shetani amemwekea mwanadamu kunusa hela ilipo. Kwa hiyo unaweza kuchimba shimo hapo ukaweka kibubu pale. Mtu akija akipita pale, kuna roho itamwambia fukua hapo. Kwa ni muhimu sana mfumo wako ukawa fomo. Akisha kwamba mnafungua account bank bwana. Unajua tukiwa tunapishana benki, malabode karamandea. Ah bwana. Tunapishana benki, mama fulani bwana Yesu asifiwe, how are you? Good. Kai, kai. Ndio hivyo. Hizi habari za ulikuwa umefanya hivi na subiri kidogo. Subiri kidogo. Mambo yalifanya bibi zako mwaka 1800. Mpaka leo naona wanafanya. Na walikuwa wanafanya hivi kwa sababu ya masilesile. Siku hizi tuna notes zimenyoka. Peleka benki hela bwana, hata kama 5,000, wewe zipeleke. Kwa hiyo mfumo wa utunzaji ni wa muhimu. Muwe na account bank ya kutunza fedha. Tatu, akiba lazima iwe na muda maalum. Akiba lazima iwe na muda maalum. Akiba lazima iwe na muda maalum. Andika hiyo chap chap. Akiba lazima iwe na muda maalum. Tatu, akiba lazima iwe na muda maalum. Akiba lazima iwe na muda maalum. Kwa Yusufu ilikuwa ni miaka 7. Kwa hiyo walitunza akiba miaka 7 ya unono, miaka 7 ya shibe. Si ni sawa? Kwa wasomaji wa Biblia, si ni sawa? Walitunza akiba, ilikuwa ina lifespan, kwa waliwekea miaka 7. Kwa hiyo jitahidi unapotaka kuanza kufungua akaunti maalum ya akiba, hakikisha ina muda maalum. Nitaweka akiba kwa miezi 6.
Andika kwenye notebook yako ya malengo na maono, andika kusudi, andika namna ya kuitunza, alafu andika muda. Ninaanza leo tarehe fulani mpaka tarehe fulani, mpaka itakapokamilika miezi 6 tutaanza kufanya hilo jambo. Yusufu aliweka miaka 7 ya kuweka akiba. 4. Inaeleweka vizuri lakini akiba unaitolea kwenye mapato gani? 4, andika akiba unaitolea kwenye mapato gani? Akiba unaitolea kwenye mapato gani? Akiba unaitolea kwenye mapato gani? Kuna wengine ambao watataka akiba iwe inatokea kwenye mapato fulani, alafu mapato fulani yaende kwenye vitu vingine, kisha kwamba unajua specifically ya kwamba hiyo fedha ambayo utakuwa unaikata asilimia fulani za akiba inatoka kwenye mapato gani. Kwa mfano, kuna mtu ni mfanyakazi ameajiriwa, alafu muda huo huo ana biashara na inafanya vizuri, muda huo huo ana nyumba amejenga zinafanya vizuri, muda huo huo analima. Inawezekana kwenye maisha kuna watu wanafanya vitu zaidi ya vitatu vinne. Kwa hiyo kuna wakati mwingine anaweza kudelegate kitu sehemu moja ikawa ni akiba tu peke yake. Kuna watu waliofika mahali fulani wanaweza kuidirect itakuwa ni akiba tu, yaani hela itakwenda moja kwa moja kwenye akaunti ya akiba kwa ajili ya kesho yangu. Hasa pale unapofika level ambayo umeshaanza kuwa na channel nyingi za mapato. Wangapi wamenielewa? Mkinielewa vizuri na hama. Wangapi wamenielewa vizuri? Kwa hiyo hapo akishaanza kuwa na channel kadhaa, una kabiashara fulani, una kabiashara fulani, vyote vinaenda vizuri. Unaona Mungu anakusaidia. Kwa unaweza kukatenga kabiashara kamoja, haka katakuwa ni kwa ajili ya akiba tu peke yake. Alafu hapa tutatumia. Inawezekana pia. Ni muhimu kujua akiba inatokea kwenye mapato gani. Kwa Yusufu akiba ilitokea kwenye miaka 7 ya shibe. It was very specific. Wala hawakununua nje ya nchi, ilitokea kwenye miaka 7 ya shibe. 5. Nikiongea maneno mengi hapa muda wangu utanikata. 5, akiba iwe asilimia ngapi kutokea kwenye hayo mapato, kutoka kwenye hayo mapato? Akiba iwe asilimia ngapi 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 kutoka kwenye hayo mapato? Hebu mnisomee 5. Nimesemaje? Haya, tuangalie kwa Yusufu. Naomba niwafunze kitu cha tofauti sana kwa habari ya Yusufu. Wanaosoma Biblia vizuri, mnakumbuka Yusufu kwa mwaka mmoja aliweka asilimia 20. Kutoka kwenye ile 100 waliokuwa wanaipata Misri, yeye aliweka asilimia 20. Nisaidie kupiga mahesabu. Andika hivi, asilimia 20 mara miaka 7. 20 mara 7 unapata asilimia ngapi? Mchungaji, Yusufu muonage ya kwamba ni mtu mwenye akili nyingine. Akili ya Yusufu haikuwa ya dunia hii. Mahesabu yake yalimletea asilimia 140. Niwafundishe kitu? Niwaambie kitu? Yes. Aya, nisikilizeni. 100 ni kwa ajili ya Misri, 40 ni kwa ajili ya mataifa mengine. Kwa ilitosha nchi 100%. Andika hivi, asilimia 100. Andika 100 ilikuwa ni kwa ajili ya Misri tu. Alafu 40 ilikuwa ni kwa ajili ya baba yake na kaka zake na mataifa mengine. Kwa sababu 100 ilikuwa ni ya nchi. Kumbuka alimpa strategy Farao, na kile kitu ilikuwa ni kwa ajili ya nchi ya Farao. Kwa angeleta mpango mwingine wa kuwalisha ndugu zake, ungetoa asilimia kadhaa na zingepungua. Mzee Yakobo alikuwa na watoto wengi, kwa kuna percentage ilipungua. Kwa hiyo Yusufu aliweka akiba asilimia 140, ilivuka malengo kwa miaka ile 7. 100 ilitosha nchi yake, nchi ya Misri, alafu 40 ilitosha familia yake na mataifa mengine yaliyokuja kuomba chakula. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Kwa hiyo nisikilize, unapiga mahesabu ndani iko kipindi cha kuweka akiba. Wewe ni mfanyakazi, unapata mshahara, let's say unapata mshahara shilingi 400,000 au 500,000, ukasema asilimia zangu za akiba zitakuwa ni shilingi taweka asilimia 20, let's say 80,000 takuwa sichukui, au Au kuna mfumo fulani benki ambao unaweza kuruhusu kukata hela moja kwa moja kwamba nitaweka kwa miezi kadhaa itakuwa ni kadhaa. Unapiga mahesabu na wewe ndani ya huo muda, kwa mfano miaka 3, unapiga mahesabu utaweza kukusanya kiasi gani. Kuna wengine ambao ukipiga mahesabu vizuri utagundua umekusanya zaidi ya makadirio, zaidi ya kile ambacho ulikuwa unakitarajia, kwa sababu Yusufu alipiga mahesabu vizuri na akapata zaidi ya kile ambacho kilikuwa kinahitajika kwa nchi yake. Akiba lazima ni ya muhimu sana, iwe na akili hii. Piga mahesabu, unataka kuweka akiba asilimia ngapi? Wangapi wameelewa kwenye hiyo point? Twende sita. Uhakika wa mapato ya kuendesha mahitaji ya sasa. Andika, uhakika wa mapato ya kuendesha mahitaji ya sasa. Uhakika wa mapato ya kuendesha mahitaji ya sasa. Uhakika wa mapato ya kuendesha mahitaji ya sasa, ili isichukue kwenye akiba kabla ya muda. Andika haya maneno, uhakika wa mapato ya kuendesha mahitaji ya sasa ili isichukue kwenye akiba kabla ya muda. Na watu kwa sababu wanapigaga mahesabu vibaya, unashangaa ndani ya muda mfupi umepasua kibubu. Pa, pa, pa. Isiwe tabu, unajiambia unaweza kupata mema ya nchi. Sasa uwe na uhakika wa mapato wa kuendesha mahitaji ya sasa ili isichukue kwenye akiba kabla ya muda. Nisomee, nimesemaje Swita? Ehe. That's good. Nimesoma vizuri. Yusufu alikuwa na uhakika, alijua asilimia 30 zina 80 zinatosha kabisa kuendesha mahitaji ya wakati huo ya nchi. Alijua 80 zinatosha. Hiyo ni akili. Umepiga mahesabu. Sasa hiyo ni principle ya budget. Umepiga mahesabu, unajua exactly mapato, mahitaji ya nyumbani kwako yanahitaji shilingi ngapi kwa siku, yanahitaji shilingi ngapi kwa wiki, kwa mwezi. Kwa ukipiga mahesabu hakuna namna utakuja kuingia kwenye akiba, sababu unajua hela ambayo itakuwa inabaki kwenye matumizi ya sasa hivi itakuwa inatosha kuendesha matumizi ya sasa hivi. Hiyo ni akili. Saba. Wangapi wameelewa sita? Wangapi wameelewa sita? Saba. Akiba inahitaji usimamizi wa hekima na akili. Akiba inahitaji usimamizi wa hekima na akili. Maanake akiba inataka uwe na sifa za uongozi. Usimamizi wa hekima na akili. You must be very smart. Kama ni mama wa familia fulani, kama ni mama, ukifika kwenye ile eneo lazima uwe na usimamizi tena wa level ya tofauti. Mimi mke wangu alikuwa nakuja nimempanga, nakuja kiroho. Nikitaka kupata wazo la kuchukua hela kwenye akiba nakuja kiroho. Sicheki. Nikija siku sicheki, naanza kumpanga. Naambia unajua wakati huu tulipaswa kuwa tumepanda mbegu. Hapo natafuta na hela ya matumizi. Nimeona pamebana, pametight. Kwa nikichukua mbegu nachukua na nyingine. Naambia jo bana, kuna kitu napata msukumo nacho. Mke wangu jana ananiambia Mungu atatusaidia, tunajisikia vibaya. Mungu atatusaidia tu. Kuna namna Mungu atatusaidia tu. Kwa anajua kabisa kwamba ehe, naona mtu wa Mungu anakuja. Mtu wa Mungu anakuja. Nataka usimamizi, usiposaidiwa uwezi. Vijana wanataka discipline. Kuna wakati mwingine achana na supu. Kuna wakati mwingine achana na vitumbua. Kula hata mlo mmoja tu. Kuna maisha unayataka. Acheni maisha feki vijana. Eti muhogo kidogo, eti kiazi kidogo, eti kitumbua kwa mbali. Acha maisha ya ajabu. Wewe bwana, acha mambo ya ajabu. Acha kufeki maisha. Wengine wanadumbukia shimoni, wanakula kwa sababu kesho wanakufa. Si sawa mchungaji? Kuna wengine wanakula viazi, ngobo, bobo, aya viazi, vitumbua, mandazi, karanga, muhindi. Tumbo lao lilalia gurururu kila wakati, mashine zao zinateseka kwa sababu kesho wanakufa. Jifunze kuridhika. Kama ni asubuhi, kwani usile muhogo tu peke yake? Tena wa 200 na chai ya 200. Chai si, point ya chai ya msingi ni majani na sukari. Acha mambo ya uzushi uzushi bwana wewe. Mwanaume mzima anza kuzuza maswali ili kipo. Tanga wewe ni mwanamke, wewe sio mwanaume.
Niulize mimi nimekunywa supu ya samaki lini? Sijui. Mpaka huyu lazima anibane, ananiambia tule, nimemisi hiki na hiki ndio nakumbuka. Mimi waga nakumbushwa na mke wangu vyakula. Wewe kila kitu kimekaa hapa kichwani kwenye vyakula. Yaani akili yako inajua programming ya chakula. Hiyo akili haiwezi kwenda mbali. Haya. Angalia Mwanzo sura ya 41 mstari wa 33. Angalia sasa, eti Yusufu anampa wazo Farao. Farao anawajua wachukua rushwa, watoa rushwa anawafahamu. Farao anafahamu mapigaji, anafahamu. Farao ajipatie mtu mwenye hekima na akili ambaye atakopo nyuma ya mpango huu. Wanasema nifanyaje? Ujipatie mtu mwenye hekima na akili. Akaangalia wazee wake. Wakawa na wao wanamwambia hivi, mwambie tu. Farao akasema kwa kuwa Bwana amekufunulia hilo, hakuna mtu kuanzia hawa na nchi nzima mwenye akili na hekima zaidi yako. Na kwa sababu mpango huu umetoka kwako, wewe utakuwa juu ya jambo hilo. Akavua pete akampa. Make sure kama wewe ni mama wa familia, leta maana kwenye familia. Leta maana kwenye familia. Uwe serious mpaka mume wako aseme ya kwamba I'm proud of this woman. Asante Yesu. Nani ameelewa vizuri? Maisha mtu anabadilika eh? Miaka 5 ijayo tutatafutana humu ndani. Miaka 5 usije kusema watu na dharau na vigari vyao, kwanza hata havina matairi mazuri. Hamna shida mtu. Masikini wana mambo mengi. Kwa hiyo tutaangalia kesho. Humu humu ndani kuna watu mtaendelea kuvaa yebo za 2500 humu humu ndani. But I don't pray for you kufikia hapa, lakini kuhakikisha kama una kanidhamu kadogo, miaka 5 ijayo utakuwa na update yebo. Na uzuri wa China wana update yebo kila siku, yebo za matoleo mbalimbali. Weka mikono yako mwili juu. Baba, hekima hii ithibitike ndani yangu. Mande kobala